Rais Samia ametupaka GV. Ametupaka GV. Kwa hiyo ile baridi ya GV imetupa relief kiasi. Madonda hayajapona, na nitakwambia kwa nini. Fikiria mzazi wa Ben Saanane aliyepotezwa na watu wa usalama wa taifa. Hiyo GV ya Mama Samia inamsaidia nini? Inawasaidia nini? Fikiria mjane wa Azory Gwanda au yule mtoto aliyekuwa tumboni wakati baba yake anatekwa nyara, au wote waliokufa kwa sababu ya vurugu za serikali hii na viongozi hawa. Kuna mamia ya watu wameuawa Rufiji, Kibiti, Mkuranga, Kilwa. Kuna mamia ya watu wameteswa katika vituo vya polisi, kwenye majengo ya kutesea watu ya usalama wa taifa. Kuna mamia ya watu wamefunguliwa kesi za uongo, wamenyang'anywa pesa zao. Ndio hizo mama anasema nyingine zimepelekwa China na. Fikiria hela inapelekwaje China? Inabidi ipitie mfumo wa kibenki. Nani anaye saini kwamba hii hela iende China? Yote hayo. Fikiria mimi niliyepigwa risasi 16. Bahati yangu nzuri sijafa, tunazungumza hapa. Lakini hao walionipiga risasi ni kina nani? Walitumwa na nani? Kwa nini? Kwa nini sikutibiwa? Kwa nini nilitelekezwa nikiwa mbunge nife? Kwa nini rais aliyekuwa madarakani alisema kwamba wanaompinga hawastahili kuishi na masaa mawili baadaye nikapigwa risasi? Kwa nini rais wa sasa hawataji hawa waliofanya madhambi yote haya kwa Watanzania? Kwa hiyo GV inatupa karilifu fulani, lakini inatibu madonda yetu? Haijatibu hata kidogo, na haiwezi ikatibu kwa sababu anatumia dawa ambayo haitatibu madonda. Ni kufunika funika tu makombe ili maharamia yapite. Haitatibu madonda.
Lakini kwa kulitambua hilo, Rais Samia aliitisha ule mchakato wa maridhiano na vyama vya upinzani na mwenyekiti wako Freeman Mbowe aliridhia pia, lakini hivi karibuni tumeona namna ambavyo wewe uliupinga mchakato ule.
Mimi sijapinga, mimi niko kwenye maridhiano, nimehudhuria vikao vya maridhiano viwili. Cha mwisho nimehudhuria mie. Unanifahamu? Kwa mtu anayesema anapinga maridhiano hafuatilii nani nachofanya. Nachosema anatudanganya. Huyu rais anatudanganya. Mwongo. Anazungumza maridhiano, anatabasamu, anazungumza maneno mazuri mazuri, huku kwingine ananoa mapanga, kwingine ananoa mapanga.
Kwa hiyo tafsiri yako mheshimiwa ni kwamba hukubaliani na maridhiano.
Ni hivi, ngoja, nasema anatudanganya.
Kwa hiyo hukubaliani nayo.
Sikubaliani na udanganyifu wake, sikubaliani na kudanganywa. Ili kuwe na maridhiano lazima kwanza kuwe na ukweli na upatanishi na haki. Hawa wote walioumizwa lazima ijulikane waliumizwa na nani, kwa nini, waombwe msamaha, kuwe kweli na maridhiano, sio hii danganyifu hii. Pili, sababu zilizofanya tuumizwe hivi, tuna mfumo wa kiutawala wa nchi hii wa kikandamizaji ajabu. Mapolisi wanaua watu bila accountability. Usalama wa taifa wanaua watu bila accountability. Wanafanya makosa, hakuna nani. Ili kuwe na maridhiano ya kweli, lazima haya matatizo ya kiutawala yatafutiwe dawa, tubadilishiwe, sheria zibadilishwe ili kusiwe na aina ya uchaguzi. Maanake mnauliza uliza uchaguzi, Ili tusirudi kwenye ya 2019, 2020, lazima mfumo mzima wa uchaguzi ubadilishwe. Na yote haya hajagusa hata hili, Hata moja.
Hata moja.